Na mtazamaji, ndapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukuletea habari mbalimbali zinazojili hivi sasa. Na miongoni mwa habari ambayo hivi sasa imetufikia eleza kuwa abiria afungua mlango wa ndege na kutembea juu ya bawa. Mwanaume mmoja amekamatwa nchini Mexico baada ya kufungua mlango wa dharura wa ndege na kutembea juu ya bawa. Mwanaume huyo alichukua hatua baada ya ndege hiyo iliyokuwa ikielekea katika jiji la Guatemala kukwama kwa saa nyingi kwenye lami bila kiyoyozi wala maji kwa abiria. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mexico ulisema hakuna madhara yoyote yaliyotokea, lakini abiria huyo amefikishwa mbele ya polisi. Abiria wenzake hata hivyo wameandika taarifa ya pamoja wakisema mtu huyo aliungwa mkono na kila mtu. Tukio hilo lilitokea Alhamisi iliyopita mwendo wa saa 11:30, takribani saa 3 baada ya ndege ya Air Mexico kupangwa kusafiri kutoka Mexico City. Ucheleweshaji huo ulisababishwa na suala la matengenezo, ripoti ya tukio hilo ilisema. Iliendelea kueleza kuwa kubadilishwa kwa ndege kumekuwa muhimu baada ya abiria huyo ambaye hajatambuliwa kuungwa mkono kwa kauli moja na wenzake. Haijabainika iwapo mwanaume huyo atasalia kizuizini au ni mashtaka gani anaweza kukabiliwa nayo. Abiria waliokasirika hata hivyo walichukulia tukio hilo kwa mtizamo tofauti. Abiria wote kwenye ndege kutoka CDMX Mexico City kwenda Guatemala, ndege AM 0672, wanasema kwamba abiria aliyefungua dirisha la dharura alifanya hivyo kwa ajili ya ulinzi wa kila mtu, kwa msaada wa kila mtu, kwa sababu kuchelewa na ukosefu wa hewa ilisababisha hali ya hatari kwa afya ya abiria. Barua iliyoandikwa kwa mkono na abiria wenzake inasomeka: "Aliokoa maisha yetu," waliandika na kuongeza majina na saini zao kwenye barua iliyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya komenti hapo chini. Na kwako wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, fanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.